Nyami, mnaelekea katika dabi tarehe 16 mkimkosa Jonathan Sowah, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu uliopita aliweza kufanya vizuri. Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuona kama Jonathan Sowah kuwa ndo kinara ama mshambuliaji kiongozi ndani ya kikosi chenu, mnamkosa.
Nimefuatilia mjadala, nimekuja kugundua kwamba Jonathan Sowah mchezo anaweza asiwepo, lakini hakuna taarifa iliyotoka bodi ya ligi wala TFF kwamba hata kuwepo. Na sisi tunaangalia mamlaka mpaka siku ya mchezo itakuwaje, lakini naona wengine wameshaanza kujipendekeza pendekeza na kutoa shinikizo kwamba asiwepo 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 kwa sababu wanamhofia. Mimi niwaambie kitu kimoja. Katika usajili Simba walioufanya, katika usajili wa Simba walioufanya, kwa Sowah tumelamba dume. Mimi nakwambia kwa Sowah tumelamba dume, kwa sababu nilikuwa namuona akicheza Singida na nilikuwa nimemfuatilia kwa sababu kacheza ligi yetu. Na kwa jinsi Simba walichokifanya sasa hivi, unaelewa, unajua watu wengi usajili wa Simba, Simba wamesajili viungo wengi sana. Na mtu utajiuliza kwa nini Simba wamesajili. Nimemwona mchambuzi mmoja anasema, oh, Simba wamesajili viungo wengi kwa sababu wameona Yanga wana mawinga wazuri sana na wao hawana winga wazuri kwa sababu wamemwachia Shabalala, ndio maana Simba wamesajili viungo wengi. Kazi ni moja tu, kumlisha Sowah pale mbele na kufanya matukio ya ajabu. Sowah hawezi ukampigia zile clear chance tatu alafu zote akakosa, sio Sowah. Yaani lazima mbili atakuweka kambani au moja atakuweka kambani. Kwa hiyo tuna uhakika msimu huu Sowah atakuja kufanya vizuri sana ndani ya Simba ikiunganika na kikosi ambacho kimesajiliwa msimu huu. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Simba wenzangu. Unaelewa, tuwe tuna matumaini makubwa sana na kikosi chetu. Na niwaombe tu viongozi washikamane wawe kitu kimoja. Yaani hiyo ndo dawa kubwa kwetu. Yaani viongozi kama wanashikana wanakuwa kitu kimoja, Simba inakuja kufanya maajabu msimu huu.
Allan Okello kutokea Uganda anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kauli ya Mohamed Dewji Mo kusema wana Simba mnahitaji mchezaji gani mwingine, dirisha la usajili bado lipo wazi. Allan Okello hivi sasa anazungumzwa sana.
Ndio maana nimekutoka kukuambia mwanzo kwamba usajili wa Simba ukiufuatilia sana hawastiki na ligi kuu. Simba wamestiki zaidi kimataifa, nahitaji kufanya vizuri zaidi kimataifa. Na hizi ni ndoto za wana Simba wengi. Yaani unajua ligi kuu, yaani mimi nikikwambia kitu huwezi kuniamini, lakini ndio ukweli. Mimi niliumia zaidi ile fainali tulivyopoteza Zanzibar kuliko nilivyofungwa na Yanga ligi kuu. Hichi kitu mtu anaweza akasema Nyami muongo anaongea tu. Hapana. Yaani mimi nilikuwa na 100% endapo ile mechi ingechezwa kwa Mkapa, kombe mpaka sasa hivi tunaongea na ile shirikisho lingekuwepo hapa kwetu. Unaelewa? Lakini ile finali ilivyoenda kuchezwa Zanzibar, niliumia zaidi nikilijua kabisa Zanzibar kule tunaenda kufanywa hujuma, na kilichotokea mimi kufungwa ndo nimeumia. Nilikuwa najua tutafungwa kwa mwelekeo wa mechi jinsi ulivyokuwa unaenda na kupelekwa kule Zanzibar. Lakini baada ya kufungwa niliumia zaidi. Lakini kuumia kwangu nikasema tuna mechi moja hapa ya mtani, inabidi tumnyamazishe mtani. Kwa hiyo nilivyofungwa na mtani imekuwa kama vile nimetonyeshwa kile kidonda cha mwanzo. Unaelewa? Niliendelea kuumia zaidi, lakini mechi ya fainali mimi niliumia zaidi. Kwa hiyo ndoto zetu mashabiki na viongozi, sijui kama wana ndoto hizo, lakini na imani viongozi wana ndoto hizo, na ndio maana wametuletea usajili ambao tunauona sasa hivi. Unaelewa? Kwa hiyo ndoto zetu sisi ni kucheza fainali ya klabu bingwa na Mungu ajalie tubebe. Unaelewa? Mungu ajalie tuibebe tuilete ndani, ndo tuanze sasa kuzungumza habari za Simba kwenye level zingine kabisa, kwa sababu sasa hivi tunasema Simba watano kwenye ubora Afrika, lakini ukiangalia huna kikombe cha Afrika. Inatuumiza sana sisi mashabiki. Unakuwaje watano na kati huna kikombe cha Afrika? Unaelewa? Umemaintain ubora wako kucheza mashindano ya kafu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 7, una maintain ubora wako Simba Sports Club. Kwa nini usibebe kikombe? Unaelewa? Yule Berkane alimaintain ubora wake nafikiri ndani ya misimu miwili tu, akaja akabeba shirikisho. Unaelewa? Akaja tena akabeba tena shirikisho. Amekuja tena huku kwetu tena akabeba tena shirikisho. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ifike kipindi Simba kwenye ubora wake sasa hatutaki tena kuona ubora ule wa on paper, yani ule ubora wa kuandikwa kwa namba. Tunataka sasa tuone ubora Simba ameleta kikombe cha Afrika hapa nyumbani kwetu Tanzania, na huo ndo ubora wa Simba utaanza kuongewa kwa namna nyingine tofauti na sasa hivi watu wanavyoujaji.
Young Africans, mtani wako umeona wamefanya sajili za kibabe kweli kweli.
Mimi kwenye usajili wa Yanga sijaona kama kafanya usajili wa kibabe sana, ila nilichokiona cha Yanga kafanya kama cha msimu uliopita, ka maintain wachezaji wake, hajaachia wachezaji wake wengi, unaelewa, zaidi ya Aziz Ki hajamwachia nafikiri mchezaji mwingine, unaelewa, wale wachezaji wake tishio wote kazidi kuwa maintain na kuwabakisha kwenye kikosi chake, na maana hii kwake inampa ni kitu kizuri zaidi kwake, kwa sababu Hakuna mabadiliko makubwa yatakayofanywa hata kocha akija, anaona kabisa falsafa ya mwanzo aliyokuwa anatumia. Kwa hiyo sasa hivi kama atabadilisha yeye falsafa ni kidogo sana, lakini mentality ya wachezaji na uwezo wao kwenye pichi hautopungua sana, zaidi unaweza ukaongezeka kutokana na mwalimu atakayempata, atakayekuja kwenye kikosi chao, unaona na falsafa yake atakayeiongezea. Zaidi naiona timu ambayo itakuwa imeimarika kwenye uweledi wake ule ule, na yani kwenye uwezo wake ule ule na kwenye uwezo wake ule ule. Kwa hiyo ni rahisi kwetu sisi kwa sababu tuna kikosi kipya kwenda kumnyanyasa Yanga kwa sababu tutakuwa tumemuelewa, hana falsafa, hataweza kuzidisha falsafa zaidi ya ile kwa sababu hajabadilisha sehemu kubwa ya kikosi chake.
Nyami.
Yes, kwa sababu
Kwa Yanga anaenda kunyanyasika hivi sasa.
anaenda kunyanyasika kwa sababu mwalimu atakayekuja na kikosi chetu kitakachokuja kitakuwa kina mbinu mpya mbadala zaidi ya kumkabili Yanga, kwa sababu Yanga tunamjua hatakuwa hana mabadiliko makubwa zaidi ya msimu uliopita kwa sababu hajafumua kikosi chake kama Simba Sports Club walivyofumua.
Kwa Young Africans atapata tabu kwa mnyama hivi sasa.
Kwa sababu tunamjua yeye, sisi bado hajatujua. Tunaenda kuanza naye upya.
Simba bado mpya.
Simba ni mpya kwa sababu ina wachezaji wengi wageni, unaelewa? Wachezaji wengi.
Bado mnajenga timu.
Yes, tuna wachezaji wengi wageni. Yaani tunaweza tukasema kama tunafanya sasa tumeshatengeneza ile wanasema tumeshatengeneza msingi, sasa tunaenda kuinua. Unaelewa eh? Tunaenda kuweka tofali za kuinua nyumba. Kwa hiyo sasa hivi msingi umetengenezwa, kocha yuko pale katengeneza msingi wake, lakini kwa usajili uliokuwepo sifikiri, angalia sasa hivi usajili wa Simba viungo wengi zaidi ya mawinga. Kwa hiyo unaona Simba inaenda kucheza kwenye falsafa gani? Hata wewe bado unajiuliza Simba inaenda kucheza kwenye falsafa gani? Kwa hiyo haya maswali ninayojiuliza mimi na wewe ndio maswali wataojiuliza Yanga. Kipindi wao wanajiuliza waende kukabiliana vipi na Simba. Simba ameshamsoma Yanga. Ana mbinu zake mbili, ana mbinu tatu. Kwa hiyo kwenye mbinu tatu mimi naongeza mbinu zangu sita. Unaelewa? Akija hivi mimi ndakuja hivi, akija hivi mimi ndakuja hivi. Unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unamuona Simba ndo ni timu ambaye inaweza kumkabili zaidi Yanga kuliko Yanga kumkabili Simba.
Lakini Yanga ina mwalimu mpya na imebadilisha benchi lake la ufundi.
Imebadilisha benchi la ufundi lakini haijabadilisha wachezaji. Unajua kubadilisha benchi la ufundi na kubadilisha wachezaji, Simba ina mwalimu ambaye falsafa zake alizokuwa anatumia labda kaziona wachezaji waliokuwepo hawawezi kumpa kile kitu. Kwa hiyo kawaleta wachezaji wapya waende wakakabiliane na falsafa zake. Yanga ana wachezaji wale wale, na maana mwalimu atakayekuja ni ngumu sana kuweka falsafa zake zikakliki kwa muda huo, lazima aendane na falsafa ya mwenzie aliyokuwepo ili na yeye akiingiza za kwake taratibu taratibu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi Simba kumkabili Yanga na kupata matokeo kuliko Yanga kumkabili Simba na kupata matokeo, kama itakuwa hivyo.
Tusubirie tarehe 16 Nyami.
Hilo ndo jambo la msingi.
Tuone dakika 90 zitaamua.
Yes, dakika 90 siku zote ndo zitakuja kuamua nani amechukua ngao ya jamii, nani amekuwa mshindi, nani amepata pointi tatu, unaelewa, za kumnyanyasa mwenzie. Maana hizo ni pointi tatu za kumnyanyasa, sio zile pointi tatu za kusema tunalingana, sio atakuwa hapa. Hizo pointi tatu umechukua ubingwa, umechukua kombe lako la ngao ya jamii, unaelewa. Kwa hiyo ni pointi tatu za kumnyanyasa mwenzio kuelekea kwenye msimu wa ufunguzi wa ligi.
Tunaelekea katika ligi kuu Tanzania bara msimu unaofuata. Msimu uliopita mlikuwa mnalilia sana udhamini wa GSM. Vipi kwa hivi sasa mnaelekea katika msimu mpya?
Nimeona taarifa, sina uhakika kama ni za kweli. Nimeona taarifa kwamba GSM rasmi amejitoa kwenye udhamini wa kudhamini vilabu vya ligi kuu, kwa sababu kama msimu uliopita alikuwa anadhamini zaidi ya vilabu 7, kwa hiyo msimu huu kajitoa. Unaelewa, hatodhamini vilabu vyovyote vya ligi kuu zaidi ya ku maintain kwenye klabu yake ya Young Africa. Kwa hiyo sioni kwamba kutakuwa kuna dauti kubwa sana kwenye ligi kuu. Zaidi dauti kubwa itakuwa ya hawa waamuzi wetu ambao wanakuwa kwamba wana Usimba na Yanga, na hii ndio kilio kikubwa sana kwetu. Na weledi wa mpira wetu unavyokuwa, na ukiangalia waamuzi wetu bado hawabadiliki, hii inatuumiza sana mashabiki wa mpira wa Tanzania. Lakini naona ligi ya mwaka huu inaweza ikawa nzuri zaidi, itakuwa haina kelele nyingi sana, zaidi makelele nyingi sana zitakuwa upande wa marefa kuliko msimu uliopita. Kelele zilikuwa kwa upande wa marefa, kelele zilikuwa kwa GSM, kazidhamini timu zaidi ya sita, timu zaidi ya saba, na kila timu ana uhakika kwenda kuchukua pointi 6. Kwa hiyo unaona kwamba kelele zilikuwa nyingi sana. Simba tulijaribu kwa uwezo wetu, na unaona kwamba tulijaribu mpaka dakika ya mwisho, unaona? Kwa hiyo kiufupi kwamba msimu huu nafikiri utakuwa bora zaidi, utakuwa mzuri zaidi wa ligi kuu.
Shukrani sana Nyami.
Asante.